Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole bana, kwenye kipindi chake cha ICU au kipindi chao cha ICU, yeye pamoja na Maimartha na Kamanda Mtimkavu walikuwa wanafanyia interview Lukamba pamoja na mke wake. Sasa Lukamba kama ameulizwa swali moja kuhusiana na wapenzi wa Diamond Platnumz au ma ex wote ambao washawahi kuwa nao Diamond Platnumz. Wa kwanza akaulizwa kuhusiana na Wema Sepetu, akaulizwa kuhusu Zari the Boss Lady, akaulizwa Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwamba ni mwanamke yupi ambaye unamuona ni bora, yani kwa upande wako ni mwanamke yupi kati ya Hamisa, Tanasha, Wema Sepetu na Zari the Boss Lady? Hawa wote ni wanawake ambao washawahi kuwa na Diamond Platnumz. Nani unahisi ni msumbufu sumbufu sana? Au wewe ambaye unahisi, kwa sababu Lukamba ni mpiga picha by the way, kwa hiyo huenda ashaye kukutana ameshawahi kuishi na Tanasha akamuona Tanasha yupo ipoje, akaishi pia na Zari the Boss Lady akamuona Zari yupoje. Lakini kwa Wema Sepetu, kwa Wema sidhani kama Lukamba alikuwa ameshaingia, kwa sababu Lukamba ameingia tu baada ya kutoka Kifesi, na Kifesi ametoka kwa sababu ya issue ya Zari, na inasemekana lakini ni issue Kifesi Zari alifanywa nini na Kifesi, mwisho wa siku Diamond akasema kwamba huyo anampiga chini, kama amempiga chini. Kwa hiyo kwenye swala la Wema Sepetu, Lukamba anaweza kawa hajaishi naye akamjua, pamoja na Hamisa Mobetto akamjua kiundani zaidi, lakini hao wengine hasasa wawili wa Tanasha pamoja na Zari anawafahamu kidogo. Hamisa naye pia anaweza kuwa anampatapata kwa mbali sana, unajua zile. Sasa ameulizwa kina Juma Lokole, nani ambaye ni unamuona ni mwanamke ambaye ni msumbufu, mwanamke bora, mwanamke ambaye anajielewa, ni nani kati ya hao wanawake wanne wa Diamond Platnumz? Hebu kwanza wasikilize kina Juma Lokole pamoja na Lukamba akijibu hilo swali kuhusiana na Zari the Boss Lady na wanawake wengine wote ambao kwa nao Diamond Platnumz.
Wanawake wote waliotembea nao Diamond kati ya Wema Sepetu, Zari, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, nani kwako alikuwa huyu msumbufu huyu jamani, yaani alikuwa anakuumiza kichwa?
Mwanamke ambaye mimi naweza nikampa sifa zake ni Zari. Zari anajua kutumia opportunities. Zari anajua brand. Umeelewa? Anajua kulinda brand, afu Zari ni mwanamke fulani na anajua kabisa. Ndio maana hata ukimuonaga amekuja Tanzania, anajua kabisa ni hapa moto unawaka, anakuja na madili yangu na nasaini na unaelewa. Ni mwanamke ambaye anajielewa, anajua na anajua game linaendaje.
Tofauti na Hamisa.
Hamisa sasa hivi yuko vizuri.
Kama ulivyosikia, Lukamba anasema kwamba mwanamke ambaye anamuelewa sana ni Zari the Boss Lady. Kwa sababu gani? Anasema kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa, anajiheshimu, ni mpambanaji. Lakini mimi hapa nimeshtukia game, nikahisi tu hapa ameogopa kuongea ukweli kwa sababu anahisi kama vile nikimpondea Zari the Boss Lady, kesho na kesho kutwa Diamond ananiambia twende South Africa afu nimeshampondea, itakuwaje? Unajua zile. Kwa hiyo huenda anaweza kama ameogopa au ni kweli anachokisema Zari the Boss Lady ndo mwanamke bora, ni mwanamke ambaye anajielewa, anajiheshimu, vitu kama vile. Lakini pia tukiachana tu na Lukamba, Diamond pia ni miongoni mwa watu ambao washawahi kufanyiwa interview na akasema kwamba yeye mwenyewe yuko proud kuzaa na Zari the Boss Lady kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye anajiheshimu, anajielewa, ana vitu ambavyo ni positive, akifanya hiki ana maamuzi yake ambayo ni maamuzi kikweli, maamuzi ambayo ni tunasema kwamba ni maamuzi ya kiutu uzima, ana ushauri, ana nyota pia kama wanavyosemaga Team Zari, ana nyota ya maisha, unaona vitu kama vile. Sasa Juma Lokole akaja kusema kwamba sikia maneno hayo sasa kutoka kwa Lukamba, sikia maneno hayo kutoka kwa Lukamba. Huyu akasema kwamba alichokijibu Lukamba ni tofauti sana na alichoulizwa. Hivi ndo watu huanguka mtihani na kutolewa na swali linakutoa. Umeulizwa mwanamke yupi ni msumbufu ambaye amemuumiza kichwa sana amemuumiza kichwa kati ya hao waliotajwa. Na mimi ndio nilivyoelewa hivyo, lakini sasa alivyojibu ni tofauti kabisa na mlivyomuuliza. Yeah, by the way, yeye kauliza kwamba ni mwanamke yupi ambaye ni msumbufu ambaye amekuumiza kichwa. Sasa sijui kamuumiza kichwa ya Lukamba katika engo ipi. Unasema kwamba kipindi Diamond anatoka na Wema, Lukamba bado alikuwa hajaja mjini, kwa hiyo hata hamjui kwa chochote. Kwa hiyo msiulize maswali ambayo hata yeye mwenyewe mnayemuuliza hajui chochote.
Lukamba alikuwa bado vijijini huko kwao anachunga mbuzi. Nasema kwamba yani Zari ni mama lao kwa kila kitu. Ona sasa leo ukweli umejidhihirisha wenyewe. Wasema kwamba Zari the news maker, sijaona ICU bila content za Zari the Boss Lady. Nasema kwamba kwa hiyo hizo ndo sifa zake, usumbufu mau sijaelewa. Nasema kwamba lazima ajue kujibrandi sababu ni bibi mtu mzima, huwezi kuilinganisha na kina Wema na Hamisa Mobetto ambao bado ni wadogo sana. Anaona hapa ni timu Hamisa, timu Wema. Anasema kwamba lazima ajue kujibrandi kwa sababu yeye ni mzee sana. Lazima ajue kujibrandi kwa sababu yeye ni mzee sana. Wanasema kwamba sio huyu aliyekuwa anasema anaamshwa saa 12 kumpiga picha ili aposti Instagram. Yeah, of course unajua kipindi cha nyuma Lukamba alikuwa anasema kwamba Zari the Boss Lady ananiamsha asubuhi nipige picha nini, anamsumbufu mambo ya picha, kupiga picha sana anapenda. Kwa hiyo leo kabadilisha, asema kwamba Zari mwanamke ambaye sio msumbufu, anajielewa vitu kama vile. Nikasema mimi atakuwa ameongea hivyo kwa sababu anaogopa akisema mchambe mwanamke wa bosi, maana yake anajitafutia matatizo mengine ambayo hayakuwepo. Kwa hiyo ndio maana ameamua kusema vile kwamba Zari bana ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitambua, lakini kipindi cha nyuma asha kusema Zari the Boss Lady anasumbua watu, mara ni edit picha hivi, fanye hiki, hasa wale wapige picha. Anasema kwa hiyo always Wema number 1, alafu ndo wengine wafuate, sio? Anasema kwamba we kamba koma, yule mama ni mtu mzima, unamfananisha na watoto wadogo. Zari alishamaliza mwendo zamani sana, wengine bado wabichi. Kisa Zari sikaandika nini kwa mwisho. Unasema kwamba huyu ni mpuuzi tu, swali hajaelewa, anajibu vitu vingine. Yeye kaulizwa anekupa usumbufu, lakini yeye anajitahidi kuongea mambo mengine kabisa ambayo hata hayahusiani. Wewe jibu swali, sio kuchenga swali. Ndio maana mnafeli mtihani wa Tanzania. Anasema kwamba kipindi cha Wema Lukamba alikuwa sekondari tena form 1 C. Kwamba kipindi Wema yupo na Mondi, of course, hata mimi nimesema kwamba Lukamba aweza akamjua Wema kwa sababu kipindi hicho alikuwa kabisa hajawahi kukutana naye sehemu yoyote. Na huenda alikuwa anamsikia tu kwenye movie, anamuona, yani nadhani hata alikuwa tegemea kwamba one day atakuja kuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba, lakini na kwa sasa hivi wako labda muongelee Zari pamoja na Tanasha ambao wameishi na Diamond hivi karibuni. Unaweza kwamba umeulizwa mengine wajibu ya kwako. Wewe ni mpuzi nini? Sema Lukawise shoga tu jamani. Wanasema kwamba asante Lukamba kwa hilo. Kuanzia leo Juma usimseme Sesi vibaya. Nimemuelewa sana Lukamba. Wanasema kwamba kwa Hamisa amekata kisa atamsifia utasikia. Yeah, of course kule mwishoni Lukamba kidogo alikuwa anataka kumsifia Hamisa. Lukamba ndio kapakaishia pale. Alikuwa anasema kwamba Hamisa sasa hivi ni mpambanaji, of course ni mpambanaji na yuko vizuri sana. Wanasema kwamba Watanzania tunampenda Hamisa, tushakubaliana. Naona aliyevaa kofia nyeusi anazungusha tu shingo. Wanasema kwamba aliwashinda nini sasa, mkachepuka, bado yuko single analala na jamani. Anaandika matusi. Wanasema kwamba wai Juma, kila mtu unamuuliza Hamisa, mbona anakosesha sana amani na usingizi dada watu. Mshamkataa, mwacheni aishi maisha yake. Kila siku Hamisa, mara Hamisa, kwani usiulize hata kina Gigy Money? Tumechoka sisi bana, mashabiki wa Hamisa wanalalamika. Wewe una maoni gani? Weka kwa mtandao nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.